Mandala, dakika 90 zimemalizika bana, ushindi wa magoli 4. Nini ambacho kimebadilika kwenye TRA ambayo watu walitarajia mechi itakuwa ngumu?
Hakuna kitu ambacho kimebadilika kwa TRA, ila lazima tujue kwamba Simba, au tuongelee ubora wa Simba, kwamba Simba ni timu ambayo inaongeza quality kubwa. Leo hii Tanzania ukizungumza timu yenye quality kubwa, Simba. Unanisikiliza? Ukiulizwa na mtu kama wewe ni mtu wa mpira, ni mchambuzi wa mpira, uhitaji timu yenye quality kubwa, Simba. Wewe hapo nakwambia leo hii ukiambia utaje wachezaji, yani Simba utaje wachezaji watatu wenye quality kubwa, yani hauwezi kuvuka mstari wa kati. Unaanza mbele Lebase, Ahoua, Chama, uvuki mstari wa kati ili uone kama Simba quality kubwa. Nenda Yanga, kataja wachezaji watatu wenye quality, utaanza kumtaja Okello, alafu unavuka mstari wa kati unarudi nyuma ya Okwasi. Umeelewa vizuri eh? Simba ni timu yenye quality kubwa, timu yenye uwezo mkubwa, timu yenye quality kubwa. Kwa hiyo mimi ninachokwambia kwamba msimu huu Simba bora, Simba bora na ubora hujifichi. Ukimwona mtu anaongelea vibaya Simba, ukimwona mtu anakwambia Simba na quality fupi, huyo mpira hujui, ni shabiki wa mpira. Tunataka watu wanaojua mpira, tunataka watu wenye ushabiki, wenye ushawishi wa mpira, kama unavyomuona Ally Kamwe. Ally Kamwe mpira anaujua. Ally Kamwe alizungumza juzi kuhusu Simba, anakwambia Simba msimu ni bora. Umeona? Simba msimu ni bora. Mimi nimekwambia muda mrefu kwamba Simba msimu ni bora na Simba tubahatishi. Leo tumekuja kuonyesha uwezo. Huyu dada alikuwa anatuambia sisi si wanaume wa daa, si hawana si nini. Tumekuja kumlipia Azam deni. Azam
Unamzungumzia msemaji wa TRA Zamaradi Mwagala,
alisema wanaume wa daa sijui, yani alipitiliza dharau.
Christina Mwagala.
Alipitiliza kuidharau Simba. Kwa hiyo sisi tulichokifanya kuja kumwambia kwamba aje na heshima jiji la Dar es Salaam, kuna timu inaitwa Simba. Azam sio ametusikitikia, wamenyanyaswa Arusha, wamepiga goli 4 Azam kule, wamepigwa 4.
Na wakaenda hospitali.
Tukaambia ndugu zetu Azam, tutakuja kuwalipia deni letu, deni lenu tutalilipa, tumwalipie Azam kwa sababu ni ndugu zetu.
Lakini miongoni mwa kauli nikizinukuu za Ali Shaban Kamwe alisema ya kwamba hamna mechi katika mechi ya Simba Sports Club dhidi ya TRA. Hamna mechi, ni mipango mipango tu.
Hiyo yeye, ujue mimi nikwambia ukweli mmoja, timu ikiwa bora utaona kila mechi ananunua. Narudia, timu ikiwa bora utaona kila mechi kuna figisu figisu, kumbe ubora tu wa ile timu. Hata sisi kuna kipindi tulikuwa tunaishtumu Yanga, oh GSM GSM, lakini ukweli uliokuwepo Yanga ni kuwepo bora. Unaelewa vizuri?
Leo nakiri.
Football. This is football.
Sema kweli Mandala.
Narudia hii kauli. Timu ikiwa bora kila mechi utaona hii timu inafanya ubaya kwamba labda ananunua. Lakini kuna muda quality. Hii Simba leo naona kila mechi unaweza ukahisi tunanunua. Ndio maneno ya Yanga kila kukicha, wao wale ndugu zao, wao sio mafanya nini? Ni quality ya ubora wa
Huyu bwana amenikumbusha kitu kimoja kwenye siku wakati Yanga wanasubiri draw ya CRDB Federation inapangwa, baada ya wao kumuona mpinzani wao Ally Kamwe aliulizwa ugumu wa mechi ya TRA na Simba, akasema simtaona, hakuna mechi.
Ndio maana nimekwambiaje? Timu ikiwa bora kila mechi utaona inanunua.
Akaulizwa vipi Chobwedo siku hiyo, akasema hamtamuona.
Narudia. Timu ikiwa bora kila mechi utahisi inanunua. Hata sisi tulikuwa tunaishtumugi Yanga tunasema GSM anaharibu nini ligi, lakini ukweli uliokuwepo ile Yanga ilikuwa bora. Umeelewa vizuri? Leo hii huu ubora wa Simba umeona kila mechi tunaona tunanunua. Yule Chobwedo si umemuona leo kwa mfukoni hujamuona. Mechi zinazokuja Chobwedo kurudisha ubora, anarudi ubora wake ule ule. Quality ya Simba. Simba ina quality. Wewe cha pesa hujakuwepo. Narudia, leo hii nyinyi waandishi wote hapa, nyinyi wote simple hapa, wote. Nikuulize swali, taja wachezaji watatu pale Simba wenye high quality. Unapotaja ule mstari wakati uvuki, unataja mbele tu kule, au la Chama si nani, umeelewa? Nenda Yanga, taja wachezaji watatu wenye ubora. Utamtaja Okello, alafu unafuka katikati, utaji mtaji nyuma. Baka kati hapo unaruka hapa.
Na yule Dube.
Hamna kitu, Dube hamna kitu. Hamna kitu. Leo umemuona leo mtoto katoka benchi, katoka zake benchi kaingia kaja akafunga goli. Bashiru. Ndio level ya Okello.
Nini ambacho kimemtokea?
Nisikilize. Ile ndio level ya Okello.
Nani?
Kama Yanga wana mchezaji wao Wanataka mlinganisha na mchezaji wa Simba. Labda wana Okello, wanataka walinganisha na mchezaji wa Simba. Yupo Bashiru, ndio level ya Okello Bashiru. Yule Bashiru La nne anaitwa Bashiru kama umjui.
Aliyefunga goli ngapi?
Ndio level ya Okello. Leo hii Simba unayoona, umeona Simba?
Yaani hapo bila kumkosea heshima Allan Okello.
Sasa haya niambie, haya hiyo quality ya Okello iko wapi? Hebu niambie kwanza. Wao wanamwekaje chungu kimoja Chama na Okello? Hivyo utakuwa una akili wewe? Wewe utakuwa mzima. Yaani umweke chungu kimoja Chama na Okello, Bashiru ana kazi gani? Mchukue Bashiru na Okello. Hii Simba umeiona hii, umeona hii Simba unaiona? Ndio ile Simba miko hapo natoa chozi na lia kwa naitaka Simba hii. Lile chozi ambayo mmeliona nyinyi hadi mimi nalia kutoka machozi hivi. Lengo langu mimi kwa naitaka hii Simba hii, kwa naitaka mimi. Leo hii nawapongeza viongozi wa Simba leo. Viongozi wa Simba wamemwacha kila shabiki aongee anachojisikia, wachukue maoni ya mashabiki wakatengeneza Simba bora. Viongozi wa Simba wamemwacha Mandala aongee anachotaka, atoe maneno yake, wachukue wakatafuta waitengeneze Simba bora. Watu Mandala mbona kamati, mwacheni Mandala aongee. Mawazo yake mazuri tutachukua, tutengeneze timu. Mchome mwacheni aongee. Kwani Mchome sanacho anaongea? Aliongea hiyo ni defamation case. Hey, usi not mix another case and case. Defamation case. Kama alikamatwa defamation case. Mchome kukicha anasema Simba vibaya. Ulimwona anafuatwa. Mwacheni aongee. Mawazo, nisikilize wewe mwandishi. Wewe nisikilize. Mawazo yako unaotoa ndio anafanyia kazi klabu kuitengeneza Simba bora ndio hii. No, tuache mimi simdiscuss Mchome. Nachozungumza kwamba viongozi wa Simba wameacha mashabiki wazungumze ili wachukue mawazo ya mashabiki kuitengeneza Simba bora.
Kwa hiyo Mchome mnamruhusu aje uwanjani?
Mimi hiyo sijui kama naruhusiwa ruhusiwi. Ila mimi sina mamlaka kuruhusu mtu. Umeelewa vizuri? Ila mimi ninachokimaanisha kwamba nawapongeza viongozi wa Simba kuacha mashabiki watoe maoni yao bila kuwagubuzi. Na ndio maana mimi mwenyewe mmoja kusema viongozi, umeelewa vizuri, wamechukua mawazo yangu mazuri, wamefanyia kazi kuitengeneza Simba iliyokuwa bora. Lakini kuna timu ukiongea ukweli unaonekana adui.
Hem tumuangalie kocha.
Dosa kapigwa, Dosa. Dosa kapigwa. Nyi waandishi wanafiki nyinyi. Nyinyi wanafiki. Dosa kapigwa, Dosa nyinyi mmekuwepo mnaangalia na mmeshangilia.
Kapigwa na nani?
Nyinyi waandishi mmeshangilia.
Lini?
Dosa kapigwa na goli Yanga tena Jangwani.
Lini?
Ile ni content alikuwa anatengeneza.
No, sio content, nisikilize. Wewe ndio unaongea ni content. Mimi najua Dosa kapigwa kwenye jengo la Yanga na viongozi wa Yanga wanashuhudia.
Kwa sababu gani kapigwa?
Content ndio kwenye jengo la Yanga.
Sababu gani iliyofanya kapigwa?
Content gani? Usiwe content. Usiwe. Anaitwa nani Godi? Godi jina lake anaitwa Muniaini. Au nani? Ngwana. Haya, Godi, jina la Muniaini unalijua? Ngwana unalijua? Siri alikuwa Simba zamani.
Godi Yanga anaitwa nani? Godi Yanga anaitwa nani?
Muniaini au Ngwana.
Ndio jina lake.
Jojo, yuko wapi na Jo? Godi jina lake kumbe anaitwa Muniaini au Ngwana. Kumbe alikuwa shabiki wa Simba. Taarifa tunazo. Piga makofi. Piga makofi. Anaitwa nani?
Pia kabisa.
Anaitwa Muniaini. Kuna mtu kijana kaniambia hapa. Yule Godi jina lake anaitwa si huyu kaja, anamjua Godi.
Yaani jina lake la kwenye vyeti.
Kakimbia anaogopa.
Jina lake la kwenye vyeti.
Anaitwa nani? Yule Ustazi, njoo. Godi anaitwa nani? Muniaini. Kumbe watu Simba hapo wengi bwana. Simba hapo.
Kumbe hadi yule
Ugali tu, ugali tu. Watu wanatafuta ugali. Watu wanatafuta ugali.
vijana watafuta ugali.
Ugali. Si unajua kule. Kule si unajua kulipo tena. Oh, kiwanja kesho kutwa cha mpira. Kiwanja kipo kwenye laptop. Wewe kiwanja ulikiona? Wewe umepost kiwanja cha Yanga. Wewe umepost kiwanja cha Yanga. Wewe umepost kiwanja cha Yanga. Waandishi wa habari mmehusika kudanganya taifa. Waandishi, no, nisikie, listen to me. Waandishi wa habari mmehusika kulidanganya taifa kwamba Yanga ametengeneza. Wewe nisikilize basi. Wewe mwandishi, si unanioji? Keep quiet, listen to me. Waandishi wa habari mmehusika kulidanganya taifa kuchukua video ya AI ya Yanga kuposti kwa wananchi eti Yanga wana uwanja. Nyinyi hapa nimeona kwenye peji zenu wote. Wewe nisikilize, mmeposti video ya AI. Yanga wana jengo la wana uwanja. Yanga wana uwanja.
Ni pale Jangwani.
Mbona kwenye caption imeandika uwanja wa Yanga mpya ni balaa? Mmeona wapi? No. Nikuulize swali. Hebu mwandishi nisikilize. Nisikilize kwa makini. Nyinyi kwenye caption mmeandika. Kwenye caption mmeandika.
Sema
Nisikilize. Si unisikilize.
ule
Wewe mimi nisikilize.
Si umeniuliza? Nisikilize sasa. Nisikilize. Wewe mwandishi mhoji, nisikilize. Waandishi wa habari mmeandika caption. Huu ndio uwanja mpya wa Yanga. Pale Jangwani kuna uwanja. I know. Kuna uwanja. Caption mmeandika no. Kwenye caption mmeandika huu ndio uwanja mpya wa Yanga. Una mashabiki ule uwanja mlioposti, una majukwaa uwanja mlioposti. Mmeshiriki kuposti uwanja wa AI. Na una matokeo 5-1. Uwanja mmeposti uwanja wa AI. Mmehusika. Hamjasema mfano kwenye caption mmeandika huu ndio uwanja wa Yanga. Yanga wasifiwe. Yanga wana uwanja. Ngoja. Yanga amewanja. Sisi Simba tuna eneo la kufanyia mazoezi. Yanga hata eneo la kufanyia mazoezi hawana. Wameposti video AI. Nyinyi mmehusika kudanganya taifa. Uwanja wa laptop mmekuja, uwanja upo kwenye laptop, ushawahi kuona hapa? Wewe nikuulize swali, ngoja. Toka nyinyi mwe waandishi, nyinyi hapa wote mpo. Mmeitwa vikao vingapi Jangwani mwende kusaini, yani kwenye kusaini uwanja mpya wa Yanga. Vikao vingapi umeitwa? Cha juzi wao umeitwa mara ngapi Jangwani? Mmeitwa mara ya kwanza mkashuhudie wanaingia mkataba kutengeneza uwanja. Hola, mmeitwa mara pili mkashuhudie. Hola, mmeitwa mara tatu na mtu uona tena uwanja.
Haya, uwanja wanajenga wajenge.
Wajenge si mpaka tuone. Wametudanganya mara tatu, mimi naweza nikaamini. Tuone uwanja.